Wetu unafanya maonyesho haya kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kwa kushirikiana na shirika lenye dhamana ya viwanda vidogo vidogo SIDO, na Njombe watakuwa ni wenyeji wa maonyesho ya SIDO kitaifa. Haya ni maonyesho ambayo tunatarajia kwamba yatakaribisha waonyeshaji katika mnyororo mzima wa nyongeza ya thamani kwenye mazao, hususani kwenye teknolojia za kilimo, kwenye teknolojia za ufugaji na ufugaji wa aina zote. Maana ufugaji umekuwa ni mpana, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, kondoo. Maonyesho yatakaribisha waonyeshaji kwenye maeneo haya muhimu, hususan sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta ya uvuvi, lakini na sekta ya wajasiriamali ambao wengi ni wanaoongeza thamani kwenye mazao mbalimbali. Lakini maonyesho ambayo yatakaribisha teknolojia mbalimbali ambazo wananchi wa makundi yote, sekta binafsi kubwa, ya kati na ndogo, watapata nafasi ya kuona namna ambavyo ulimwengu umekuwa na teknolojia bunifu nyingi zinazoweza kusaidia kurahisisha shughuli mbalimbali za wajasiriamali wetu tulionao katika nchi. Lakini ni maonyesho ambayo yataleta wajasiriamali na waonyeshaji kutoka maeneo yote ya Tanzania bara na Zanzibar, mikoa yetu yote 31, na wenzetu wa SIDO na Wizara ya Viwanda na Biashara wataona namna ya kutusaidia kupata waonyeshaji pengine kutoka kwenye nchi zinazotuzunguka hapa kwa ajili pia kuja kuongeza ladha ya maonyesho. Sasa kikubwa kwenye maonyesho haya yatawapa fursa Watanzania hususani wanaofanya shughuli za uongezaji wa thamani, wanaofanya shughuli za uzalishaji kuweza kuona na kulinganisha bidhaa zao kutoka katika maeneo tofauti. Ni maonyesho ambayo yataleta sekta nyingi muhimu kwenye ujasiriamali, zikiwemo sekta za fedha kwa maana ya mabenki na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia sekta ya teknolojia kwa maana ya wajenzi wa teknolojia, wajenzi wa mashine, lakini pia sekta za udhibiti wa ubora, sekta za ubora kwa maana ya watu wa TFDA, watu wa NB, watu wa TFDA, lakini pia watu wa TBS na sekta zingine zote muhimu ambazo zinamsaidia mjasiriamali yeyote kutoka pale alipo kuweza kuweka bidhaa yake kwenye ushindani katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Ni maonyesho ambayo tutafanya engagement kubwa sana ya media zetu za ndani ili kuweza kupata branding kubwa ya maonyesho haya. Wito wangu kama mkuu wa mkoa mwenyeji ni kuwakaribisha wajasiriamali wote Tanzania waweze kufika Njombe na kuchangamkia fursa hii ya maonyesho. Na tumekuwa na kawaida kuwa na maonyesho kwa siku 7, lakini maonyesho haya tungetamani yafanyike kwa siku 10 ili kutoa fursa kwa waonyeshaji kuweza kushowcase vitu mbalimbali walivyonavyo. Ni fursa kubwa kwa wananjombe na mikoa inayotuzunguka jirani, hususan mikoa ya Songea, Ruvuma, mikoa ya Iringa, majirani zetu wa Mbeya na Songwe, kuweza kuleta wajasiriamali wao kwa wingi kushiriki maonyesho haya. Lakini pia Watanzania ambao leo wameitikia dhana ya sekta binafsi kwa wingi, wana fursa kuja kwenye maonyesho haya kuweza kuangalia. Mtu anafikiria kufanya ufugaji wa kuku kwa mfano, lakini pengine bado anafikiria tu kujenga mabanda nyumbani kwake, atapata fursa kwenye maonyesho haya kuweza kuona kwamba kumbe kwenye ufugaji wa kuku kuna cage, unaweza kufuga kuku wa layers ukatumia cage za kisasa kabisa. Lakini kuna watu wanafikiria kuweza kufanya utengenezaji wa sabuni. Najua tuna watu wanatengeneza sabuni kwenye ndoo, kwenye madiaba. Lakini leo dunia ina teknolojia nyepesi tu ambazo wenzetu wa asili wanazitengeneza katika utengenezaji wa sabuni na ziko na bei ambayo ni reasonable. Tunao watu ambao wanafanya kilimo cha horticulture, lakini bado wangehitaji kugombana na vibarua kwa ajili ya kupalilia. Dunia leo ina teknolojia, mashine nyepesi kwa ajili ya palizi, lakini watu wanalima mahindi kwa wingi sana mikoa ya Njombe, Ruvuma, Iringa wanaweka vibarua wengi wa kupukuchua mahindi, waje waangalie kwamba kuna teknolojia nyepesi tu ya mashine inapukuchua mahindi ndani ya muda mfupi umeweza kupukuchua mahindi gunia 10. Kwa hiyo kuna ni maonyesho ambayo mimi naamini kwamba yatawapa fursa Watanzania wengi ambao leo wangetamani kuventure kwenye sekta binafsi ili waweze kufanya shughuli za maendeleo na washiriki pia kwenye mnyororo wa nyongeza thamani kwenye bidhaa tunazozizalisha ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana na niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Njombe wa makundi yote, makundi ya wafanyabiashara ndani ya mkoa wetu, ni fursa kubwa ichangamkie. Maonyesho yatafanyika viwanja vya Sabasaba ndani ya mkoa wetu wa Njombe, na niwaombe wana Njombe na hususan katika maeneo ya usafirishaji, lakini kwenye maeneo ya mahoteli, maeneo ya migahawa, waweze kujiandaa vizuri kwa sababu tutakuwa na wageni wengi, na wahakikishe kwamba wanatoa huduma nzuri ambayo hata tukiomba kesho tukio lingine la kitaifa lifanyika hapa, basi watu waweze kujua kwamba wako mahala salama ambako tunatoa huduma nzuri, usafi wa migahawa yetu, mahoteli yetu, nyumba zetu za kulala wageni, lakini pia wenzetu katika usafirishaji. Na sisi kama serikali upande wa vyombo vyetu vya usalama tutahakikisha kwamba yalikuwa ni maonyesho ambao wananchi waonyeshaji na wageni wote watakaa kwa amani kabisa, na tunawahakikishia uhakika wa ulinzi na usalama kwenye wakati wote wa shughuli za maonyesho haya ya kitaifa.